Harmonize ameona kabla ya kwenda basi USA kwenye tour yake, ameona afanye jambo kwa ajili ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia na kwa familia yake. Sasa mkurugenzi wa Konde Gang Harmonize amefika nyumbani kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Harmonize alikuwa msanii pendwa kwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kaona sio vyema kuanza tour zake nje ya nchi bila kupata baraka zake. Pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Magufuli. E bana, watu wameweza kuzungumza mambo mengi sana kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize hakutembelea tu hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia amemtembelea Mama Janet Magufuli, mjane ambaye ameweza kuachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kama hivyo ambavyo nimeona isiwe kinyonge, tusipumzike bila kuona hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, na nikashare na wewe story ya Harmonize kwa namna ambavyo location yake sasa hivi inasoma Chato Town kule Geita, na ameenda kuchota baraka za moja kati ya rais ambaye alikuwa akimkubali na kumpenda sana. Sasa tunasubiri tuone movement ya Harmonize itakuwa ni ipi. The next step ya Harmonize tunategemea iwe basi ni moja kati ya zile step ambazo alituahidi. What we are waiting kutoka kwake aweze kufulfill kile ambacho tunakihitaji, kwamba Aston waweze kuburudika itakapokuwa tarehe 3 ya mwezi wa 9, yani Ijumaa, Ohio tarehe 4 ya mwezi wa 9, lakini Minnesota tarehe 5, tarehe 18 Phoenix, Las Vegas tarehe 23 hadi 25 kwenye Afro National Festival, lakini pia Oktoba atakuwa New York City tarehe 1, tarehe 9 Los Angeles, tarehe 16 Salt Lake City, tarehe 22 Atlanta, tarehe 23 Syracuse, yani kule New York. Harmonize Management ndo wako chini ya booking office. Ukitaka lolote, tiketi na mambo mengine mengi, basi unawasiliana nao harmonizemanagement@gmail.com. Hello USA, save the date, tag your friend from USA, waambie kwamba msanii ambaye anazidi kujitahidi kutoka kibongobongo Tanzania anakuja, yuko on the way. Lakini pia nikueleze tu na bosi wake wa zamani ambaye ni star mkubwa sana kibongobongo Diamond Platnumz, naye pia ana USA tour date ambao ataanza Oktoba 8 na kumaliza Oktoba 31, ambako atapita Atlanta, Washington DC, Seattle, Minneapolis, lakini Los Angeles, New York, Louisville, Arizona, Boston, Houston pamoja na Dallas. Haya mambo yanazidi kuwa hurt, lakini kaona nisiwe mnyonge, niweze kushare na wewe story na kuhusiana na Harmonize kwa hicho ambacho amekifanya na kuweza kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Apumzike kwa amani, tulimpenda ila Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kumbuka kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.